Na nimeshiriki na mpaka hapa niko bungeni na nimetoka ndani. Budget imesomwa vizuri mno. Nikiwa kama content creator ambaye ninayepambana kila siku. Alafu nimeona kuna mchuzi umetoka pale ambapo na tumeambiwa kwamba wametuongezea tupate vifaa, tupambane na mataifa ya mbali. Mimi nani? Nasubiri tu hapa serikali yangu, viongozi wangu wa taasisi yangu ya Shirikisho la Filamu Tanzania, ikiwemo watu wote ambao wapo hapa wananisikiliza, wasubiri waone vitu vizuri tu, kwa sababu bajeti imetolewa na wote wamesikia, imesomwa na kila mtu kaisikia. Ukiniambia nianze kujaji bajeti, nitashinda kujaji utumbo wangu ndani nimekula nini.
King Pusi ni moja kati ya watu ambao umechagua upande wa kipekee kwenye upande wa content creator. Kwa nataka kufahamu kwa nini ulichagua content za namna ile, kwa sababu tunajua kuna vitu vingi.
Nadhani kwa upande wa kuchagua content tena ile ni upande wa kujitafuta. Kwa sababu hata mwandishi wa habari haanzi siku leo leo kushika hizo zote. Anaanza kupambana mwenyewe apate habari. Ina maana nilianza kupambana. Kwanza nimekaa miaka, nadhani mnajua, sio kila siku naongea. Toka nilivyoanza mpaka leo. Lazima nipambane. Ndio maana napambana nisishuke. Ina maana zile content nikilala nafikiria niende wapi, na sio zile tu. Kesho utasikia niko Mwanza, kesho utasikia kwanza mimi nataka kusafiri kwenda nchi za watu. Ina maana nitaongeza content, sio zile tu. Za Wazabe ni nyumbani, Wahadzabe ni nyumbani. Ndio maana ukiniuliza nakwambia Onoa Kanabe Adhane Hernando Kikikino Sokote. Bucho,
Unazungumziaje soko?
soko ya sanaa kwangu iko vizuri. Sina mambo ya kuizungumzia. Kwangu iko vizuri, imetulia. Labda upande wa marketing. Kwa sababu upande wa marketing Tanzania bado hatujawa na watu ambao wanatusimamia marketing. Kwanza nikwambie tu, umezungumzia upande wa soko. Comedian wanaoongea kushuti comedy za kuongea wanathaminiwa kupewa vipaumbele vya soko. Sisi ambao tuongee tunajitafutia soko. Tafsiri umeelewa vizuri? Usipeleke mjini tu ovyo ovyo, peleke vizuri tu. Comedian wanaoongea wanapambaniwa kupata soko. Sisi ambao hatuongei tunajipambania kupata soko. Kwa sababu mtu akishakuona kwamba umevaa umepambana hivi na hivi, anataka yani, ukichukua mimi clip yangu ambayo nimevaa hivi nilivyo, ukiposti inaenda takriban K2. Ukichukua saa mimi ambaye najipambania soko, mimi napiga bilioni 2, bilioni 3, bilioni 1, lazima sisi tupewe kipaumbele pia kwenye soko. Lakini soko kwa upande wa marketing inatusumbua, makampuni watu inatusumbua. Unakuta mtu wa kampuni anakuita wewe King Pusi, budget anaweka mezani, unaona mbona mnanifanyia hivi? Alafu ukitoka pembeni unasikia kampa fulani. Ukiangalia konti ya mtu aliyempa, ukiangalia followers wake, vinakushusha tena moyo. Lakini hatutakata tena tamaa kwa sababu tuko bungeni. Tungekuwa mtaani sasa hivi tuko bungeni tukate tamaa? Hapana. Na sisi peke yangu. Ndugu yangu njoo. Nisije kasema kwamba Pusi amekuja pekee. Sisi ndo wapambanaji pekee Tanzania hii. Mnatuona? Yaani sisi hatuongei sana. Yaani sisi hatuongei. Sisi hatuongei. Umeniita King Pusi lakini hujamuona pale. Sio umemuona? Tuko wawili. Tumeitwa bungeni na tumeitikia wito na tumekuja kupambana. Mimi naitwa Ibrahim, ndugu yangu anaitwa Kimdoli. Umesikia kwanza majina? Mimi acha jina lako la sanaa ya kuzaliwa taja hapa wajue. Sio mimi ndio nasema.
Abdalla, Abdalla, jina Abdalla.
Bana mwana msema na yeye anaitwa Abdalla, kama naitwa Ibrahim. La sanaa Kimdoli, mimi naitwa King Pusi.
Okay, mimi nataka nimalizie hivi. Katika miaka 5 4 ijayo tutegemee King Pusi kumuona King Pusi wa aina gani?
Hicho ndio kitu ambacho mtegemee kabisa na msifumbe macho, kwa sababu na mic usije ukaitupa baada ya miaka kuisha.
Siwezi.
Na wewe usije ukaacha kushika kamera baada ya miaka kuisha. Usiache kushika sauti. Ndugu yangu, tuwaambie ukweli. Baada ya mwaka kuisha, sisi tutaendelea kufanya kazi na tutaboresha, kwa sababu hatutafuti hapa Tanzania tu. Na sisi tunahamu kama wakina Diamond wanavyoenda kwenye mataifa mbali, wanapiga show nje ya nchi, na sisi tunatafuta njia zile. Kabla mwaka hajaisha na sisi mtatuona. Sishaweka budget pale mzee, hujasikia budget imesomwa? Nachukua cha kwangu pale, niko zangu kule na nini na kutafuta content. Show napiga kule najaza, na mimi nakuja Pusi kajaza wapi? Kajaza South Africa, kajaza South Africa karibu tu hapa nishajaza mimi.
Asante.
Hakuna swali. Tunashukuru pia.